Ndio bro. Sasa nipo na yule yule mchambuzi wetu ndani ya Simulizi Arena, Victor Dismas Manda. Bro, mchezo wetu umeisha, umemalizika. Tunaomba utuambie kwa jinsi ulivyoona kwa jicho lako wewe la uchambuzi, mchezo umeendaje ule?
Nikiuzungumzia mchezo yani kiujumla, kuanzia kipindi cha kwanza ulikuwa ni mchezo mzuri na kila kocha aliingia kwa mfumo wake ambao alikuwa akitegemea kwamba unaweza kumpatisha matokeo, na Gamondi ndio alionekana kwenye kuini sana kwa sababu aliingia na mfumo wa kumruhusu Simba aweze kucheza sana mpira, na yeye kwake ilikuwa tu ni kutengeneza mashambulizi haraka haraka, na ndio maana tumeona kwenye kipindi cha kwanza nadhani walipata shambulizi ambalo likaenda kuzaa ile faulo ambayo ikasababisha penati, na Stephane Aziz Ki anapiga penati ile na kuisaidia Yanga kupata bao la kwanza. Na ukiangalia kwenye bao la pili vile vile ilikuwa nayo ni kama counter hivi, na mpira unakwenda kwa Guede, Guede anaipa Yanga goli la pili. Kwa hiyo kwa mfumo, yes, Gamondi amenufaika zaidi kwa sababu ndio mfumo ambao umeweza kumpa matokeo katika mchezo wa leo.
Ndio, tukizungumza katika upande wa substitution zilizofanyika leo, inaonekana kidogo kwa upande wa Simba substitution zake zimekuwa kidogo zina faida kidogo.
Zina faida kwa sababu aliingia sabu ndio amefungia Simba goli. Tumeona Fred Michael ambao watu wengi hawakutegemea, na hata kwenye kipindi kile cha asubuhi nilimzungumzia nikasema kwamba experience sio kama inamata sana, kuna kitu kinaitwa bahati. Kama bahati imetokea upande wako basi unaweza kupata goli, na goli zuri ameweza kufunga nani huyu Fred Michael amewachambua mabeki, amekuwa na utulivu, ameweza kuisaidia timu yake kupata goli ambalo kidogo limeweza kuwafuta machozi na kupunguza ile idadi ya magoli ambayo labda tulitarajia kwamba Yanga anaweza kushinda kama ile mechi ya kwanza, lakini leo mambo yamekuwa tofauti. Simba amecheza vizuri, sabu za Simba sio kama zimecheza vibaya, lakini approach tu ya mchezo ambayo walikuwa nayo Yanga ni kuwaruhusu sana Simba waweze kucheza, lakini all in all Simba amecheza vizuri tu. Yeah.
Ndio sahihi. Sasa mchambuzi, katika swala zima la hali ya uwanja leo unalizungumziaje hilo?
Uwanja kwanza umetukosesha ile ladha ambayo tulitarajia kuipata, kwa sababu uwanja ulikuwa kiteleza. Nimeona baadhi ya wachezaji walikuwa kianguka mara kwa mara. Sijajua kwamba pichi ni kutokana na hizi mvua ambazo zinazoendelea kuonyesha jijini Dar es Salaam ama kuna kitu kingine, lakini uwanja umetunyima ile haki ya kuangalia mpira wenye ladha. Yanga leo hawakuwa wakicheza kama ule mpira ambao tunaonaga siku zote, mpira wa kuposesi sana, kupiga pasi fupi fupi. Leo walikuwa wakipiga pasi kama ya wayao. Kuna kipindi namuona kila kipiga pasi alikuwa anampa mpinzani, kitu ambacho hali ya uwanja haikuwa nzuri sana. Ni kama ile hali ya uwanja ambayo ilikuwa kule CCM Kirumba, japokuwa ya CCM Kirumba ilikuwa imezidi zaidi tofauti na leo.
Ndio. Tukienda kwa upande wa Simba, tukisema sasa hivi umshauri Benchika kwa sababu ameanza na approach ya kutokuwa na striker kabisa yule ambaye ni typical striker. Lakini baada ya kumuingiza Fred ambaye ni typical striker, mchezo kidogo ulibadilika akaweza kupata matokeo. Unaweza kumshauri aendelee na ile ile kama kucheza na ambaye mtu hapo false 9 au acheze na striker ambaye ni typical.
Kila game ina approach yake. Yeah. Kila game ina approach yake, na mwalimu yeye ndo anajua mimi game hii niingieje. Kwa sababu kucheza kwa kutumia false 9 sio kama ni mechi ya kwanza. Tumeangalia katika ile mechi ya CAF Champions League alivyocheza na Al Ahly, kuanzia mechi ya kwanza alikuwa akimtumia Saido Ntibazonkiza kama mshambuliaji wa mwisho ile mechi ya kwanza pamoja na mechi ya pili, na Fred Michael ama Jobe walikuwa wakiingia katika dakika za hizi kipindi cha pili, na leo ametumia mfumo ule ule. Lakini ninachoweza kushauri labda Simba ni kuongeza umakini mkubwa kwenye kusajili forward, kwa sababu bado sasa hivi Simba wana usumbufu sana wa forward, ndio maana Benchika anaamua kutumia false 9. Lakini maforward wapo, ila sidhani kama wanakizi vile viwango vikubwa ambavyo kama tulivyokuwa tumevitarajia baada ya usajili ule.
Unazungumzaje backline ya Yanga, yani katika sekta nzima ya ulinzi?
Kwenye backline ya Yanga wako vizuri. Tumeangalia hata kwenye mechi za Mamelodi, hata mechi ya leo amecheza vizuri japokuwa ameruhusu goli, na hali ya uwanja bado mimi naweza nikasema nikailalamikia kwa sababu bado walikuwa kuonyesha kama kuteleza hivi. Yeah.
Yeah, swali la mwisho kwa haraka haraka kabisa hapa nikisema unitajie leo man of the match wako katika pande zote mbili ni yupi?
I say nikisema kutaja man of the match kwa mchezo wa leo bila kumsema kwamba nani ambaye amefunga goli au nani, kwa upande wa Simba hasa kwenye kipindi cha kwanza, mimi kwangu mimi naweza nikampa Kibu Denis. Kibu Denis amefanya running nzuri, alikuwa na dribble, kuna muda fulani alikuwa akicheza yeye kama yeye kwa upande wa Simba. Lakini mimi siwezi kumwacha Stephane Aziz Ki kwa upande wa Yanga kwangu mimi hapa, kwa sababu bado anaendelea kuwa mkali hasa anapokutana na magolikipa wa Simba.
Mechi nzima kwa ujumla.
Mechi nzima kwa ujumla always tunaweza tukampa, kwangu mimi naweza nikampa Gamondi kwa sababu mpango wake aliotumia umeenda vizuri. Ndio man of the match kwangu mimi mchezo wa leo.
Nashukuru sana mchambuzi, nashukuru sana kwa muda.
Sawa sana.
Karibu tena Simulizi Arena.
Asante. Hapa ndo nyumbani nimekaribia.